Kwingineko katika taarifa yetu kuu, Naibu Rais William Ruto leo amewaacha wengi wakiangua kicheko katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta alipotimua mbio kuwalaki wanariadha wa Kenya waliowasili nchini kutoka Uchina. Walinzi wa naibu wa rais walibaki wakidondokwa na jasho wakijaribu kumfikia naibu wa rais. Mabingwa hao waliinua hadhi ya Kenya kwa kulifanya taifa bora kwenye kinyang'anyiro cha IAAF. Mwanaspoti wetu Lynne Wachira na taarifa hiyo.
Uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ulijawa na nyimbo na densi teletele huku Kenya nzima ikisubiri kwa hamu na gamu kurejea kwa timu ya Kenya iliyoshiriki mashindano ya dunia ya riadha na kumaliza ya kwanza duniani. Umati mkubwa wa watu wakiwemo wanasiasa walijitokeza kulaki timu hiyo. Timu hiyo ilikaribishwa rasmi na naibu wa rais William Ruto ambaye hakusita pia kuonyesha weledi wake katika safu ya riadha. Msafara wa magari ya kifahari ukaondoka JKIA kuelekea Karen. Wanariadha waliandaliwa chakula cha asubuhi na naibu rais ambaye hakusita kuelezea furaha yake.
We may not be the biggest country in the world, we may not be the most powerful, but we are the champions. We are the world champions. And this is history in making. It has never happened before that Kenya became the champions, the world champions. This is the only time that it has happened.
Tamati ya sherehe za kuikaribisha timu ya Kenya zilikuwa katika ukumbi wa KICC ambapo nahodha wa timu hiyo Ezekiel Kemboi aliwatumbuiza waliohudhuria sherehe hizo.
Kenyans who we were in Beijing, we stood up for it, and that's why we won. It's not only that who wins it, it's the Kenyan athletes won the competition. No, we have 7 gold medals and I have 1.
Kwa ranking, world ranking nilikuwa number 4. Sasa nikaisema waje niende ning'ang'ane kwa World Championship kwa sasa kama nimeona niko number 4 kwa world, lazima niingie any medal in World Championship. Na sasa nikaiangalia kama nimeingia top in world gold medalist in 400 meters hurdles.
Kuwasili nchini kwa timu ya Kenya ambayo ilifanya vyema kwenye mashindano ya riadha ya dunia jijini Beijing, Uchina, kunaashiria mwanzo wa sherehe kote nchini. Hata hivyo, wanariadha tayari wanaangazia michezo ya Olimpiki mwaka ujao jijini Rio. Lynne Wachira, KTN.